Of Neno Evangelism Ministries, Apostle Dr. James Maina Ng'ang'a, is a man of God with a difference.
Breathe in, out. Mara ya tatu. Rishi! Ah!
Neno Evangelism Ministry is all about healing and deliverance. It was born in 1992 when the man of God got saved while he was in prison. Our healing and deliverance services are on every Tuesday and Thursday from 10 a.m. up to 3 p.m. Come on for your healing and deliverance for the man of God, Apostle Dr. James Maina Ng'ang'a, at Neno Evangelism Church, which is located at the junction of Uhuru Highway and Haile Selassie. And as he put it, what God can do, no man can do.
Mtazamaji katika televisheni yako, na kukaribisha kwenye kipindi hiki ambacho leo nataka kuzungumza mambo kadha wa kadha, na nitakuwa nikizungumza na kuonyesha hayo ambao nimezungumzia, nitazungumza na nitakuonyesha. Na Mungu anasema watu wangu wanapotea na wanaangamia kwa kutokuwa na maarifa. Nataka kuongea habari ya madhabahu. Madhabahu haziwezi kuwa madhabahu mbili kwa nyumba moja. Itakuwa madhabahu moja kwa wakati wake. Haziwezi kuwa madhabahu mbili kwa pamoja. Je, watu wanajua madhabahu ni nini? Mama huyu alikuwa msichana. Kukaja watu wahubiri, mmoja akamtaka. Na alipomtaka huyu akakataa, akanyosha mkono akamshika hapa. Kuanzia hapo kaanza kuumwa na mgongo na akaanza kutembelewa na spiritual husband. Akakaa akaona ataanguka, akasema wacha aolewe ndio asianguke. Akaenda kwa bwana yake. Bwana yake naye ni pastor, na wakawa wanakaa tu wanafanya mapenzi na pastor, na huyu mtu mwingine anakuja. Sasa yeye anamwambia pastor kuna mtu anakuja. Ule pastor anamwambia we naye mambo yako hii ni. Basi akawa anakwenda kuomba, anafunga. Anafunga hata siku 15. Sasa akiwa kule Katoloni kukawa na mtu anawasimu. Basi huyu mama akaenda akamkoboa. Huko huko Katoloni 15 days amefunga, ule mtu akaja spiritual husband akamkuta huko huko. Basi akakaa, akatoka, akawa analilia Mungu, akaona TB Joshua na watumishi wa Mungu wengine. Sasa akauliza Mungu, sasa mimi nitaenda Nigeria, hauna nabii hapa ambaye anaweza akanitabiria akaondoa hii roho? Basi Mungu akamuuliza, unajua Apostle Ng'ang'a? Akasema ndio. Akamwambia enda kwake. Kajaribu kukopa pesa, kajaribu kuambia bwana yake ampatie, bwana yake akamwambia hiyo hakuna. Magonjwa bomoka, ndoto mbaya bomoka, kila nyoka toka, mkuu wa anga bomoka, mkuu wa bahari bomoka, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Come out devil, come out, die in the name of Jesus. Teketea, teketea, teketea. Wewe ni nani? How many are you? How many are you?
Kwani nimwombese imwe, nimwombese, nimwombese netawa mukunzu, mukunzu ndambo tabanio atabania ba pa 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 ay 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 ay.
Eh? Eh? Mwimeana. Tuenda kumanya meana. Gusu. Mukunzu. Eh. Eh. We ni wo you. Mwimeana. Mko wangapi? Mukunzu. Mko wangapi? 10. 20. 30. Na 5. Mnakaa wapi kwa mwili?
Hapa.
Wapi? Mnamtumia kama nani? Eh? Mlishika ya wapi?
Shika kafunga kabisa kila mahali, pesa, huduma, kuna kuhubiri, kuna kuendelea, kuna kitu.
Eh? Wapi? Mlifunga wapi? Eh. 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 Hakuna. Kwa nini? Ana deni yenu?
Huyu mtu mbaya.
Eh. Ni mbaya. Mnajua ameokoka? Mliingilia wapi kama ameokoka?
Hapo tu, hapo tu,
Wapi? Mlikuja mkiwa nini?
kuja tu kwa watu wa Mungu.
Mkiwa nini? Mkampatia nini?
Tulimpea roho ya usherati,
Mna sharati naye wapi?
hakuna, nakataa kabisa, nakataa kabisa.
Eh? Eh? Sasa mnafaidika nini?
Kuna hezi
Yeye afanywe sharati na roho yake yanyu inakaa wapi?
hiyo roho tu ndio peke yake tulikamata
Iko ndani. Anatamani. Eh?
hiyo roho tu
Ndio ako naye. Ndio mlimkamata nayo peke yake.
tulikamata roho peke yake lakini yeye ni mgumu.
Eh. Hamjalala naye. Eh? Sasa mnaongea mkiwa wapi? Mko ngapi?
Tuko wengi kama 10 na kitu.
Wengi kama ngapi? 10 na kitu. Na mlijua anakuja hapa. Na mbona what happened?
Si alikuja wakati mwingine, lakini kulikuwa na vita.
Eh. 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 Kwa hivyo
Alishinda.
eh. Sasa mnasababishaga nini kwake?
Hezi omba.
Hawezi omba. Na nini ngine?
Akiomba huyu ni mbaya,
Na nini ngine mnamnyang'anya?
vitu zake zote,
Mmechukua?
ndoa yake, ndoa ni vita iko, lakini hakuna saa ingine amani, hakuna pesa, madeni.
Oh. Roho haiko hapa. Eh? Eh? Hakuna amani. Madeni. Oh.
Ayayayayaya, hata akifanya kazi ni bure, madeni.
Eh. Hakuna. Eh. Oh. Ay. Haya, chukua. Chukua mizigo yako. Enda kaburini. Enda kuzimu. Mnaona njia? Unaona njia? Mwende kuzimu. Msikanyage tena duniani. I set the lady free. Ndina mudeithia ndeithirie iria cirakwa neneire. Oh. Habari yako?
Nzuri.
Naitwa nani?
Naitwa Sylvia.
Shida yako ni nini?
Wakati nilikuwa msichana, kuna watumishi wa Mungu walikuja kwangu, nilikuwa nimeokoka kabisa.
Eh.
Nilikuwa napenda Mungu, nilikuwa na trust men of God, kila mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu. Sasa kulikuwa na crusade mahali kunaitwa kwa Vonza.
Eh.
Dada mwingine akatuita akatuambia kuna watumishi wa Mungu wako mahali tukuje.
Eh.
Wakati walikuja tukajuana na wao, wakawa na crusade. Watu wakachukua, kila mmoja alipata aka create interest na mimi ninapenda Mungu. Sasa wakachukua namba yangu, huyo mmoja akaanza kunipigia simu, ameniambia kule mtu Mungu amemuongelesha vile iko. Siku moja akaniita akaniambia akuja niambie vile Mungu amesema, nikaenda. Wakati nilienda akataka kulala na mimi, nikakataa. Wakati nilikataa nikasema kwani watumishi wa Mungu analalanga na watu? Akaniambia, nikawa ninamchallenge. Vile nilimchallenge akaona nimekataa kabisa. Niligeuka nikuenda hivi, aliruka akanishika hapa. Wakati alinishika hapa, wakaanzia tu wakati huo ndio nikaanza kuumwa na mgongo. Nilikuwa nimelala usiku naota ndoto mbaya.
Kama gani?
Kama unalala kama unafanya usherati na watu hata huwajui. Nikaanza kuomba kabisa, nikaomba kabisa, I could fight for that battle for myself. Nikaota, nilikuwa na pastor, nilikuwa nikaenda kwake nikamweleza, ambaye ndio bishop wetu, nikamweleza, akawa ananiombea mpaka siku moja akaniambia hii shida yangu ni mimi na Mungu ndiye atanipea direction vile itaisha. Sasa nikawa ninaomba, ikafika mahali kile kuomba nilikuwa naomba ilikuwa inanisaidia. Unapata hata kama inakuja ikuji kwa wakati mwingi. Nikakuja nikakutana na mzee wangu tukaoana. Hiyo niliona kwa labda kwa leo ingenisaidia nisianguke.
Hiyo ndoto hizo.
Ama nisianguke.
Usianguke.
Sasa nikafika mahali Mungu, nikaomba tu Mungu kabisa. Nilikuwa naomba kufunga na kuomba Katolon 50 days, 21 days. Nilikuwa 21 days, hata hiyo roho nilikuwa na 15 days sijakula chochote bado inanitembelea.
Huko huko umefunga 15 days na inakutembelea.
Kwa Katoloni. Hiyo siku nilikuwa naomba tu nilia najurumia, Mungu ananiambia nisilie. Sasa ikafika mahali hata kukuwa na mtu mmoja alikuwa amepagawa, Watu tulikuwa kwa domu. Mungu akanisaidia nilikuwa peke yangu, mimi ndio nilimwombea akafunguliwa, na niko tu na bado na hiyo shida ndio nilikuwa nimeenda kuombea. Sasa nikawa na hiyo shida
Uko na shida na ukaombea mtu.
akafunguliwa. Sasa nikawa niko na hiyo shida, nikakaa nikakaa. Before nianze kuwa na hiyo shida kabisa, walikuwa watumishi wa Mungu wawili. Huyo mwingine nikampigia simu, vile mwingine aliniambia nikafikiria huyu mwingine ndio mzuri. Akaniambia huyo labda aliharibika maana wako pamoja. Labda aliharibika hakujua, nitakuja nikusaidie kukudeliver. Si wakakuja kwa nyumba, tulikuwa na watu wanne. Huyu aliniosha kichwa. Jua alikuwa interested na mimi, akaniuliza, alikaa akaniangalia.
Hawa na kuosha kichwa. Unajua hawa ni waganga sasa.
Wanakaa tena ni waganga juu hao ni Biblia tu alishika ya uongo.
Sisi hatuoshagi watu hata mkono. Wakasema
Akaniuliza, kwani wewe ushaenda kwa Apostle Ng'ang'a? Nikamwambia nilienda kwa Apostle Ng'ang'a. Na ukatoa dhabihu huko? Nikamwambia nilitoa dhabihu. Pesa ngapi? Nikamwambia 2000. Akaniambia hiyo ndiyo imekuokoa wewe, tungekumaliza kabisa. Na akatoka akaenda.
Gai, hawa watu wenye kukuosha kichwa.
Aliniambia hiyo tu ndiyo imekuokoa wewe.
My God.
Hiyo tu peke yake. Yule aliniosha kichwa hiyo siku, the following day nikaona Biblia yangu imeenda, nikaona vitu zangu zote zimeenda kwa ndoto. Sasa nikasikia niko empty, nilikuwa na mafu.
Alikuosha kichwa ukaona Biblia imeenda.
Vile ilienda, nikaota the following day nimebebwa kwa gari, nikafika mahali katikati, watu walikuwa wamenibeba, wakanitoa nje, wakanitupa kwa gari, nikaanguka, wakachukua vitu zangu zote. Ile kitu walinipatia tu ni funguo peke yake walinirushia.
Funguo ya wapi?
Funguo tu, keys. I just saw keys.
Ujui ni ya wapi?
Sikujua ni ya wapi. They took everything but they just threw the keys.
To you.
Wakanitupia. Nilikuwa nimeanguka hapo chini kwa gari na nimeumia kabisa na gari ikaenda. Ni funguo tu peke yake walinipatia. Vitu zote walichukua. Sasa kuanzia hiyo siku nikawa ninang'ang'ana, ni Mungu akanisaidia, tukaoana na pastor, tuko na church Kabati, tunaendelea.
Ukaolewa na pastor. Mko na shati kabati.
Na kijana tu ni pastor, tukafungua, alikuwa na kanisa before. Nikamwambia shida zangu, akawa ananisaidia tu kuomba, lakini nasikia bado anga yako kabisa, mimi mwenyewe imeshikwa. Bishop wetu ananiombea, na naenda huko ananiombea. Ikafika mahali nikawa sijui ni nani anaweza tu niombea nisaidike, sijui kabisa ni nani, yani sijui. Nikafika mahali nikamwambia Mungu hiyo kitu, nikawa ninalilia Mungu peke yangu sasa. Nikiwa nasikia iko mingi sana, beto inakuja, spirit, ona nasikia anga kabisa, ona unakuja unasikia umekamatwa, unasikia ulie, unasikia utaue hata mtu, unasikia vitu zinakuchanganya. Lakini nikiomba tu inaondoka. Nikakaa, nikakaa, nikakaa. Nikawa tu tunaongea na mzee wangu, juu anajua mimi nakupenda sana. Hakuna program yako sionangi. Na kutoka tu kitambo mimi ni wa neno tu, yani I'm fond of neno. Yani sasa akanikaa namwambia mimi siku moja nitaenda kwa Apostle Ng'ang'a. Ananiambia si utafute tu sana ile tunaongea lakini haijaingia kabisa ndani. Sasa siku moja nikawa hii kitu inanisumbua. Kama siku ile tu nimelala tu naona tu mwanaume anaingia kwa nyumba. Akiingia kwa nyumba the following day
Na uko na bwana yako tu. Uko na pastor. Haya.
akiingia kwa nyumba naambia pastor, pastor niliona hii na hii na hii. Pastor naye anapuuza. Sasa akipuuza haimalizi hata siku, tunakosana. Yaani tunakosana mpaka hata saa zingine unapata tunakosana kwa ndoa. Ikafika mahali mpaka sasa nikaanza tu kule kujiretrim kabisa. Niona hiyo kukosana inakuja na najishikilia, sitaki tukosana, afadhali ninyamaze. Akiona nimenyamaza anaanza pia magomvi. Yaani unapata kama si mimi ni yeye, kama si yeye ni mimi. Sasa ikafika mahali na Mungu akatusaidia, ikawa sasa akianza maombi ikifika kama Monday, Wednesday ndio hiyo vita.
Akianza maombi.
Ikifika na uko karibu na service vita ndio hiyo. Nikianza maombi vita ndio hiyo Saturday. Yaani unapata yani vita, ugomvi, unapata hakuna peace.
Sasa vita ni nini? Hapo katikati kumekosa nia kitu kadogo.
Ka kitu kadogo tu. Kama hakuna
Siku mbili akiomba ya tatu vita ndio hiyo. Wao ukianza maombi
ndio hiyo vita. Yaani sijui, yani I don't even understand how it goes.
Oh.
Mungu anatusaidia tu, inafika mahali kama hakuna pesa kwa nyumba nini shida? Yaani unapata vita imejaa, yani madeni, yani ako na stress na mimi niko na stress. Tuko na mtoto, tuko na church tumebeba. Mimi nafanya kazi, mshahara yote nikipata ni madeni.
Inaenda.
Madeni, mimi najuanga ni madeni, tunaanza fresh mwezi mwingine madeni.
Oh.
Akipata hata mimi sipatangi kitu ile ya kando. Watu wanaleta vitu job za kando, mimi niko tu hapo. Nikimwambia pastor, pastor kwa afadhali, yeye akiomba omba angalau mlango yake inafunguka.
Anaweza akapata huko kwa washirika.
Mimi yangu ilifungwa kabisa.
Wewe hakuna.
Ilifungwa kabisa. Yaani kabisa kabisa.
Oh.
Yaani Mpaka hata saa zingine nilikuwa nalilia Mungu hiyo Wednesday, nikaambia Mungu, no, you have to show me the direction. I cannot live like that. Sasa nikaangalia TB Joshua na prophet mwingine anajiita Bushiri, nikawa naangalia kwa TV. Sasa nikaona vile watu wanapenda Mungu, vile wana accept their prophet. Sasa nikauliza Mungu, nitatoka hapa niende South Africa, nitatoka hapa niende Nigeria. Mimi niko na pesa ya kutoka hapa hata kama niko nayo. Don't you have prophets in Kenya who can really help me?
Somebody here.
Nikawa ninalia, nikaambia Mungu, you have to build one for me if you don't have one, because I cannot.
Oh. Oh, you have to build the one for me if you don't have.
He has to build one for me if you don't have one in Kenya, because I want a prophet who can speak something in my life, who can do something to change my spirit.
Oh,
Maana hata bishop wetu ameniombea, hata mwenyewe anasikia hiyo issue yangu iko sensitive.
Jesus.
Sasa mimi nikasema Wednesday moja tulikuwa tunakuanga na service Wednesday, nikaenda nikalala tu chini nikalilia Mungu. Nikasikia nalilia Mungu, nikaambia Mungu sasa wewe nipe direction. Kuamka hivi akaniambia unajua Apostle Ng'ang'a? Nikamwambia namjua. Nataka uende huko kesho. Bahati mzuri nilikuwa na kaofu. Nikamwambia pastor, mimi najua nyumba haina pesa, lakini najua una pesa ya kanisa umeweka. Nataka utaitumia tarehe 8 nipatie tu 2000. Mwezi wa mwezi ukifika nitakurudisha hiyo pesa. Angalau tu niende na fare na at least sadaka 1000.
Oh.
Pastor akaniambia hiyo pesa hizi akaishika. Nikamwambia kama huwezi ukashika ni sawa. Nikamwambia ngoja nitangoja siku basi nitapata pesa. Nilikuwa nimesikia hiyo kitu imekuja in full swing. Huwa natamani kuenda kwa apostle, lakini this time it's so powerful. Akaniambia unajuaje kama utapata huyu apostle hapo na labda anaendanga? Nikamwambia me I don't care whether apostle is there or not. What I know is the altar is there and God is there and there is a man who is at the altar and is responsible. I don't care. What I care is just to reach there.
Okay.
Akaniambia sawa, hiyo maneno tutajua. Hakuniambia usiku, nikalala, yeye akaenda kanisani. Mimi nikalala asubuhi ikafika niko na mtoto mdogo. Nikaamka asubuhi nikamuuliza pastor ulisema aje? Aki nakuomba tu, nilijua rahisi kwake kukataa. Nikamwambia nakuomba tu, I was so humble. Nikamwambia pastor nakuomba.
It's very interesting.
Unajua mimi sikii kuomba kitu na hata kitu naditishanga hata kama si yangu. Nikatoka. Kutoka kufika hapo nje nikaambiwa unajua yule kijana anatoanga pesa kwake kwa M-Pesa. Nikamwambia ndio. Enda hapo mwambie akupatie 1500 atakupatia. Akanipatia. Yule alinipatia mimi nikakuja straight. Nilikuja nilikuwa stressed. And nilikuja nilikuwa with a lot of anguish. Nilikuja nilikuwa nasikia vita. Nilikuwa nimeacha na mzee wangu hatujapatana. At least I wanted anipee pesa nikuja na peace.
No.
Hakunipatia, ame raise vita ingine. Nasikia spiritually kuna lot of battle, I cannot bear it.
Now, how do you feel?
Now I feel good.
Do you know Apostle Ng'ang'a?
Yes, wakati nilitoka hapa hiyo siku, at least kichwa iliniuma tu siku ya mwisho hiyo siku nilifika ya kustrain nini.
Ikabona. Kwisha.
Kuanzia hiyo siku hata leo nashanganga kama hii ni kichwa yangu.
Unasikia ni kama mtu mwingine umewekwa.
Yaani nasikia ni kama ni mtu mwingine.
Oh.
Ile ilikuwa imebaki tu ni hiyo sasa ya kuona mtu ndio ilikuwa imebaki.
Kuona mtu.
Nilikuwa nimeamua tunatafuta siku nyingine nikuje.
Sema imekwisha.
Imeisha.
Inua mikono yako. Sema Bwana Yesu, ninakupenda.
Bwana Yesu, ninakupenda.
Niweke uhuru.
Niweke huru.
Kuanzia leo unibariki na pasta na huduma.
Kuanzia leo unibariki na pasta na huduma.
Kushukuru. Father, in the name of Jesus Christ, I want to thank you because you are the Lord and God Almighty.
Nakushukuru.
I now surround you with the blood of Jesus and the mighty power of the Holy Spirit. I disconnect that the devil has connected you with, and I connect you to the kingdom of God. Pokea sasa upako mpya. Pokea kuinuliwa. Inuliwa juu ya mashida yote. Inuliwa. Watakuona watashangaa. Kutoka leo Bwana ameingilia vita yako. Nimekulegeshea chochote. Kama vile Nebukadnezar alilegeshewa, nami nimekulegeshea. Shh. Lala. Sleep. Nataka kufundisha wahubiri na wale watu wengine. Wakati mama anataka kuomba, akifuga siku mbili kunatokea fujo katikati. Pastor akifuga siku mbili kunatokea fujo katikati. Umaskini ikakita mizizi.
Mungu anatusaidia tu, inafika mahali kama hakuna pesa kwa nyumba ni shida. Yaani unapata vita imejaa, yani madeni, yani ako na stress na mimi niko na stress. Tuko na mtoto, tuko na church tumebeba. Mimi nafanya kazi, mshahara yote nikipata ni madeni.
Inaenda.
Madeni, mimi najuanga ni madeni, tunaanza fresh mwezi mwingine madeni.
Oh.
Akipata hata mimi sipatangi kitu ile ya kando.
Umaskini ikakita mizizi. Mama huyu watu wanapata promotion. Nataka kufundisha na watu wajue how to work in the spirit. Kuna vitu zingine Mungu anaweza kukuitisha akiwa na kusudi la kukupatia, Lakini kwa sababu hapeanagi hivyo, anakuitisha, anakuitisha, unampatia, anapata njia ya kukubariki. Huyu mama bwana yake akifuga wanafurugana, yeye akifuga wanafurugana.
Akianza maombi ikifika kama Monday, Wednesday ndio hiyo vita.
Akianza maombi
Ikifika na uko karibu na service vita ndio hiyo. Nikianza maombi vita ndio hiyo Saturday. Yaani unapata Yaani vita ugomvi unapata hakuna peace.
sasa vita ni nini? Hapo katikati kumekosa nia kitu kadogo.
Ka kitu kadogo tu. Kama hakuna
Siku mbili akiomba ya tatu vita ndio hiyo. Wao ukianza maombi
ndio hiyo vita. Yaani sijui, yaani I don't even understand how it goes.
Oh. Wanalala na bwana yake na spiritual husband yuko hapo. Alipokosa pesa kwa bwana yake, basi kumradhi, akauliza Mungu, hauna nabii hapa? Kama hakuna basi niubie mmoja. Ndio Bwana akamwambia, unajua Apostle Ng'ang'a? Akasema namjua, enda kwake. Bwana yake akamwahidi pesa, asubuhi hakumpatia. Akasikia sauti inamwambia, unaona ile kioski ya M-Pesa? Enda hapo, huyo mtu akupatie 1500. Akaenda kwa hiyo kioski, huyo mtu akampatia 1500. Alimuuliza tu, mbona leo unakimbia hivi? Akamwambia, wewe nipe 1500 nitakuregeshea. Ule akafuta na akampatia. Akaja hapa. Amekombolewa. Unaona madhabahu ya kwanza, ile madhabahu iliwekwa na ule mtu. Kumradhi, akiwa na hiyo shida, mmoja wa hawa wahubiri akarudi, akaja akamwambia, ni watu fake wenye kufanya madhabahu na wanaona. Wakamwambia, uliwahi kwenda kwa Apostle Ng'ang'a? Akasema ndio nilienda. Akamwambia, hiyo dhabihu ulitoa hapo ndio imekuokoa. Walipomuosha kichwa akasikia Biblia imetoka. Ni mke wa pasta, wana kanisa yao. Tunaongea mambo ya madhabahu. Madhabahu hii imetengenezwa akiwa msichana. Amejaribu kuolewa lakini madhabahu bado iko. Amejaribu kufunga lakini madhabahu bado iko. Ameenda Katoloni lakini madhabahu bado iko, kwa sababu haijavunjwa. Na haiwezi kuvunjwa hivi hivi unafikiria. Wengi wana madhabahu za usichana. Madhabahu ya yule mtu alikubikiri. Alikubikiri na akakwambia na wewe hautapata mtu mwingine. Na kwa sababu wewe ulifikiria ni mchezo, mtu mlimwaga naye damu ana uwezo mkubwa sana katika anga yako, sababu ni yeye aliingia kwako. Na akiwa ni mwanaume mchawi au mwanamke mchawi, anatuma hiyo uchawi katika spirit yako. Wakamfanyia madhabahu, wakachukua Biblia yake spiritually. Akaona aolewe, akaolewa na madhabahu. Madhabahu hiyo ikaenda ikaambukisa bwana yake. Kanisa ikawa haiwezi kukua, hawawezi kupata pesa. Yeye anasema yeye hawezi pata promotion na hawezi pata pesa ya kado kado, lakini pastor anaweza kupata pata kwa hiyo, lakini washirika wao ni wadogo. Amejaribu kwenda kwa bishop wake lakini haikuwezekana. Madhabahu. Na ni vizuri sana ujiangalie kama kuna madhabahu ambayo inakufuata. Tutaongea mambo ya mama, ni mshirika wa hapa kwetu. Huyu mama anakaa wapi? Githurai. Alikuja hapa, kazi imeisha. Sasa akabaki na 2000. Kasema kitu kikamwambia, nipelekee apostle hii 2000, mimi niende nyumbani kwetu na watoto. Basi nikimwombea hapa, nikauliza hizo pepo, mliingiaje kwa huyu mama? Wakasema tulikuja tukiwa 2000, tulimpatia 2000. Nikawauliza kiroho ama mwili? Kwa mwili physical, tukaja kwake tukampatia 2000. Ya nini? Ame hiyo, afuge hiyo kazi na watoto wake wateseke, wakunywe pombe na wakunywe Na waende malaya. Mko wangapi? Sijui tuko wanne. Haya, tokeni mwende. Msalimie. Utaki salamu zangu? Chukua hiyo. Chukua. Umekamata. Fire is on your kingdom. Holy Ghost fire. Fire to break every bondage. Come out. Changanyikiwa. Filisika. Die. Die. Toka. Toka nyoka. Fungasha. Kila kifungo. Tolea hapa. Wewe ni nani?
Tuko wengi wanne.
Wangapi? Mnafanya kazi gani?
Tumemletea umaskini.
Umaskini.
Umaskini wote ateseke na watoto wake na madeni chungu mzima.
Na nini kingine? Madeni. Ameokoka.
Biashara ameokoka.
Na mligiaji kama ameokoka?
Tuliingia tu ni mtu mmoja tulimpea 2,000 akiwa kwa nyumba yake.
Mligilia wapi? 2,000. Mkampea mkiwa wapi? Mkamletea usiku kwa ndoto ama live? Nani alimletea?
Mtu ni mimi.
We nani? Sema. We nani?
Daniel.
Ukampatia hizo pesa ulikuwa umesema vipi?
Nilikuwa nimesema biashara zake afunge na watoto wakuwe malaya na wengine wakunywe bangi.
Afunge. Oh. Na ilikuwa hivyo.
Na hata biashara zake zote tumefunga.
Zimeisha. Ah.
Hata amefukuzwa kwa kibanda. Hata nyumba mahali anaishi na watoto wake tuko karibu kufunga. Iko karibu kufungwa.
Oh. Okay.
Oh, yeah.
Sasa mnajua alikuwa anakuja hapa.
Tulijua, tukajaribu kumnyima, kumkosesha asipate fare, lakini alichukua, alipata.
Na mbona akachukua.
Amekuja, amepata mtu akampea 1,000.
Oh. Na mkumzuia jiani.
Tulikuwa tunamfua mfua, lakini baadaye ikaisha.
Mkashindwa. Hata mkalete mvua ndio asikuje.
Asikuja, lakini amekuja.
Haya, chukua mizigo yenu. Take it out. Chukua, mwende wapi? Kuzimu. Kuzimu. Umaskini na ufukara na kila kifungo na uchawi wote. Get out of the body. Come out, devil. In the name of Jesus, I set the lady free. Mama akaamuka, nikamuuliza shida yako ni nini? Akasema habari yako, Bwana asifiwe sana. Unaokoka?
Amen. Nimeokoka.
Unakaa wapi?
Nakaa Githurai, mimi ni mwanakwaya.
Shida yako ni nini?
Shida yangu ni maskini, madeni chungu mzima.
Maskini. Umefunga kioski?
Nimefunga
Oh, na nyumba hujalipa?
nyumba sijalipa.
Mnakaa na watoto wako nyumba moja?
Na ile pesa niko naye mbele na nyuma ndio hii. Nimesikia tu nikuletee. Ubariki maisha yangu.
Mbele na nyuma.
Sina pesa ingine.
Na nyumba utalipa na nini?
Nitafungwa niende ushago na watoto wangu.
Oh.
Kijana wangu anafuta bangi na ni kijana wa form 1. Msichana naye ameanza kufanya umalaya.
Listen, tulia. You remember the 2000. You remember the 2000. Ile mtu alipeleka kwake. Alipewa elfu ngapi? 2. Na yeye mbele na nyuma ana 2,000. Sasa kitu kamwambia alete hiyo fedha hapa. Halo? Alete hiyo fedha hapa. Aende nyumbani akiwa amefunguliwa. Mpatie 5,000 kwa kiposhi yangu. 5 au mpatie 10. Imefika 10. This is how we normally work. My viewers, you are watching your telecaster. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jumapili nitakupatia moja. Amesema anipatie hizi, alipewa hizi na mtu 2. 2. Hajalipa nyumba. Lakini kitu kamwambia anipatie, yeye aende nyumba ifungwe, aende ushago. Kumbe Bwana amenitayarisha na 9,000. Arudishe kioski yake. Hata hii yote ni yako. Bwana amekubariki.
Bariki. Mungu akubariki.
Oh.
Mungu God bless you.
Oh, sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu kwa kunibariki.
Asante Yesu kwa kunibariki.
Nimebarikiwa. Mimi ni mwanamke alibarikiwa na watoto wangu wameokoka.
Nimebarikiwa. Mimi ni mwanamke nilibarikiwa na watoto wangu wameokoka.
Wataimba kwaya kanisani na ni wahubiri.
Wataimba kwaya kanisani ni wahubiri.
Father, in the mighty name of Jesus, I speak healing and blessing. I declare you innocent. Umebarikiwa na Mungu. Hakuna mwanadamu wala shetani atakuweza. Pitia hapo hapo na usiogope. You are free. Thank you very much. God bless you. Oh, I'm feeling joy in my heart. Unaendeleaje sasa?
Sasa inaendelea vizuri. Baada ya maombi, kitambo nifike kwa nyumba nilikuta mtoto ananingoja. Akaniambia, mama, nataka kwenda shule. Ile tu
Mpe Yesu makofi hapo.
hata nimekuja na yeye leo.
Mwite hapa. Oh, this is awesome.
Kevin.
Kevin, thank you very much for coming. What happened? Ni kitu gani kilikuingia ukaanza kuvuta bangi?
Sikuelewa nini ilikuwa inaendelea na mimi, hata sikuwa najisikia kwenda shuleni.
Lakini siku hiyo mama alikuja, ulimwambia unataka kwenda shule. Oh, thank you very much. Father, I speak healing spiritually and physically. I surround this young boy with your blood, Jesus. I send him back. Nalegesha anga yako. Nimekupatia mafuta. Wewe ni mtu mkubwa sana. Enda usome na hautakuja namba 10. Utakuwa kutoka namba 1 mpaka namba 10. Hapo ndipo utachezea. Thank you very much. God bless you, brother. Umesikia vile amesema. Kasema hata mtoto wake anakunywa bangi, yuko sijui form 1, mwingine ameanza malaya. Ndio akatoa 2000 akasema nimesikia nikuletee, ndio mbele na nyuma. Nikuletee mimi nifuge nyumba niende kwetu na watoto. Nikamwambia hautaenda. Nikampatia 10,000. Are you connected? Are you in the spirit? Ana 2000, amesikia kitu nimemwambia aniletee, na hajalipa nyumba na kioski imefungwa, lakini amesikia kitu nimemwambia achukue 2000 aniletee nibariki maisha yake. Ni nani alikwambia Mungu anataka pesa yako? Hizo 2000 mimi nikasikia ndani yangu mupatie 5,000. Nikaambiwa hapana, mpe. Nilimtolea yote kwa kiposhi. Yote ilikuwa 9,000. Hata hizi mbili nikampatia 11,000. Mpatie 5,000 kwa kiposhi yangu. 5 au mpatie 10. Imefika 10. This is how we normally work. My viewers, you are watching your telecaster. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jumapili nitakupatia moja. Amesema anipatie hizi, alipewa hizi na mtu mbili. 2. Hajalipa nyumba. Lakini kitu kamwambia anipatie, yaende nyumba ifungwe aende ushago. Kumbe Bwana amenitayarisha na 9,000. Arudishe kioski yake. Hata hii yote ni yako. Bwana amekubariki.
Bariki. Mungu akubariki.
Oh.
Oh, God bless.
Na unaona ni mtu alimpatia 2000 zikiwa zimenenewa. Mwende kwake, mkifika huko mumfanye maskini na watoto wake wakunywe bangi na wakunywe pombe na waende malaya. Zimenenewa zikatumwa. Tunaongea mambo ya madhabahu. Madhabahu. Na hizi madhabahu vile mnazivuja toka pepo sabaratika ninakufuja fuja, you can do nothing, nothing. Huyu mama alikuwa hapa wa pastor, nilimpatia 1500. Nilisikia nikitoa mfuko nikampa. Baadaye nikakumbuka ni ile alikopa kwa ule mtu wa kioski. I connect you to the kingdom of God. I like miracle working power. Shh.
Nikaamka asubuhi nikamuuliza pastor ulisema aje? Aki nakuomba tu, nilijua rahisi kwake kukataa. Nikamwambia nakuomba tu, I was so humble. Nikamwambia pastor nakuomba, unajua mimi sijui kuomba kitu na hata kitu naditishanga hata kama si yangu.
It's very interesting.
Nikatoka. Kutoka kufika hapo nje nikaambiwa unajua yule kijana unatoanga pesa kwake kwa M-Pesa. Nikamwambia ndio. Enda hapo mwambie akupatie 1500 atakupatia. Akanipatia. Yule alinipatia mimi nikakuja straight. Nilikuja nilikuwa stressed.
Madhabahu haiwezi kuvunjwa vile wewe unafikiria na mdomo. Unaomba ukiwa kwa madhabahu ama unaombea nje. Unasikia yuko Githurai akasikia hizo 2000 hajalipa nyumba, lakini akasikia kitu namwambia enda upatie kuhani wako akutabirie wewe uende nyumbani, lakini wewe ukiwa umefunguliwa, because she is spiritual connected. Hapo ndipo kuna shida kubwa sana. How to break the old altar. How to break, namna ya kuvuja madhabahu ya beleni. You must know what is the altar. Lazima ujue ni altar ni nini na ni kitu gani ndio uweze kuivuja. Inavujagwa na nini? Madhabahu lazima watu wajue ni kitu gani wanataka kufanya na ni nini wanafanya. Ndio madhabahu ya kwanza ivujike na ndio ya pili itengenezwe. Gideoni Mungu alimwambia enda ukatengeneze, uchukue dama kama ile ya baba yako, uende ubomoe madhabahu ya baba yako, unitengenezee ingine yangu hapo. Wako watu wengi ameolewa na wanaume watatu na ataendelea mpaka wa sita, hata ataendelea kwa sababu ana madhabahu iliyo ndani yake, ambapo akienda kwa huyu mtu madhabahu zinakosa kusikilizana.
Nilitoka Mombasa, alafu nikakuja hapa nikaombewa na Reverend. After kuombewa, wakati nilienda kulala usiku, kuna sauti ilikuja ikaniuliza, ulikuwa unaenda kwa Reverend kufanya nini? Alafu wakaninyonga sana, wakaniachilia. Wakati nimefika hapa kanisani, nilikuwa nimeketi pale. Nilikuwa nasikia ni kana kwamba nimebebwa yani katika hewa. Yani sikuwa najielewa niko wapi.
Shida yako ni nini?
Kichwa
Umelala na watu wangapi?
nimekuwa nikiwa na shida, ninatumwa kama kwa pastor fulani, naenda nikifikiria anaenda kuniombea, anaenda ana demand sex.
Unalala na yeye wangapi?
Wako wengi
Kama wangapi?
kama 20.
20. Touch! Come out! Come out! Fungasha mizigo. Chukua mizigo yako. Chukua usharati. Usharati. Agent. Agent. Agent mkubwa. Look at this now. Pepo ya agent. Utawala wa giza. Every demonic forces. I destroy your kingdom. Njia zote unapitia nimezikamata. Chukua mizigo yako. Enda kuzimu. Usimkamate tena. Nimemweka uhuru in Jesus name. Amka. Inua mikono yako. How do you feel?
Good.
Eh?
Good.
What is the difference?
Nilikuwa nasikia nikiwa mzito, nasikia niko light.
Sasa umetoka wapi leo?
Nasikia niko light.
How many years you are in that problem?
Kama miaka kama 5 hivi.
Miaka 5. Unaenda kwa mapasta unaombewa. Sema Bwana Yesu, ninakupenda.
Bwana Yesu, ninakupenda.
Sitaki shetani, sitaki dhambi.
Sitaki shetani. Sitaki dhambi.
Nataka Yesu na Roho Mtakatifu.
Nataka Yesu na Roho Mtakatifu.
Wale wote mlinifanyia hivyo, nimewasamehe na nyinyi mnisamehe.
Wale wote mlinifanyia hivyo, nimewasamehe. Nanyi mnisamehe.
Father, in the mighty name of Jesus, I surround this lady with your blood and the anointing of the Holy Spirit. I separate you from any demonic movement and I declare you innocent. I covenanted you in the hands of the Lord Jesus. Peace be with you. Shh. Lala. Inabidi aondoke. Watu wawili wasipopatana hawawezi kwenda katika njia moja. Madhabahu ya kwanza kama haitabomolewa, na ndiposa Yesu alikuja akabomoa madhabahu ya kwanza, akajenga yake, akasema vujeni hii hekalu nitaijenga kwa siku 3. Ilikuwa ni damu ya kondoo. Yesu akamwaga damu yake. Hangemwaga maji, sababu kile kilikuwa kinahitajika ni damu. Damu ya mwana kondoo ndio ilikuwa inaokoa mtu.
Inachinjwa busi, kifo kinaenda kwa hiyo. Kinatoka kwa mtu, anawekelea mikono kwa kondoo, anatubu dhambi zake zinaenda kwa hiyo kondoo, alafu kondoo inachinjwa. Sasa kifo kinatoka kwake kinakwenda na hiyo busi. That's it was. Leviticus yote inasema hivyo. Na ndio Mungu akamwambia Musa katika Exodus 12, ambia Waisraeli wachinje mwana-kondoo, wapake damu miimo mitatu, wapake juu na hapa na hapa. Malaika mwangamizi akikuja akiona hiyo damu hataigiza kifo hapo ndani. Lakini Wafilisti wote kwa sababu hawakujua hiyo madhabahu, nyumba zao firstborn wao alikufa. Tunaongea mambo ya madhabahu. Na ukitaka kujua madhabahu yako kama inafanya kazi, do practice. Shetani na mapepo toka mara moja, magonjwa, magonjwa, kisirani ondoka, kisirani, kujinyonga, kunyongwa, ondoka. Ninaachilia Holy Ghost fire. I break every bondage. I command you, devil, come out of this body, come out, Satan, come out, devil, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Majina yako?
Martha Muthoni.
Martha Muthoni. Unakaa wapi?
Mlolongo.
Shida yako ni nini?
Nilikuwa nataka kujinyonga jana.
Jana
Nikitaka kujinyonga nikaambiwa wacha, enda kwa nyumba yangu ya baba yangu kule tunaombaga Jehova. Nikaambiwa uende kwa Pastor Ng'ang'a, hata nimeandika kwa karatasi iko pale, hata kamba nilikuwa nimejinyonga naye.
iko wapi? Hebu lete. Kamba iko wapi? Sasa hii ni ya kusema nini? Hii ni ya kujinyonga. My viewers, you are watching your telecast wherever you are. She was to hang herself yesterday, but a voice came to her that don't kill yourself. Ukasikia sauti ikisema nini?
Nienda kwa nyumba, enda kwa nyumba yangu.
Ukaenda wapi?
Nilikuja huku jana sikukuona tena, nikajiweka tena asubuhi nikaambiwa tu hivyo.
Unajiweka, unasikia enda wapi?
Kwa Pastor Ng'ang'a hata nimeandika hapa. Nilikuwa na madeni mingi, watu wamenichukia, wananidharau, wananiita mwizi, hata wengine simu hata sifungui saa hii. Wanasema wataniua.
Nimenunua kamba. Anasema, hebu soma vile anasema.
Nimenunua kamba nijinyonge. Sauti ikanijia ikisema, wacha, nenda kwa nyumba ya baba yangu Jehova. Pastor Ng'ang'a, niombee, mimi nimefika mwisho.
Oh. Father, in the name of Jesus Christ, I surround this lady with your blood and the mighty power of the Holy Spirit. Nyinyi wa maroho mlio mchanganya, toka. Tokea hapa. Toka. Tokea hapa. How many are you?
Saba.
Saba. Yeah? Mkubwa wenyu nani?
Mama Gaviro.
Mnamtumia kama nani huyu?
Huyo ndio mkubwa.
Wenyu. Ni mali yenu. Haya, mwende kuzimu. Unajua ni wapi? Unajua? Haita wenzako mwende. Piga sana. Mwende kuzimu. Mwende. Mwende kuzimu. Come out. Come out of this. Come out. I said already free.
Yes.
Shh. Na kuregeshea mali yako. Na kuregeshea amani. Kwa jina la Yesu, na kuzunguka na damu ya Yesu mwana wa Mungu na upako mpya. I surround you with the blood of Jesus Christ and the mighty power of the Holy Spirit. I release your blessing back. I speak a blessing. You are now the mighty woman of God. You are the conqueror. Wake up. Nasikia namna gani?
Usiku silalangi.
Kwa nini?
Mgongo inaniuma, nalalanga nikizunguka kitanda yote.
Mgongo.
Mgongo inaniumaga sana.
Na unaona kuna vitu zingine unaona.
Jana na juzi nimeota na msichana alikuwa anaitwa Wambui na alikufa kitambo. Alafu nikaota wajukuu wangu wakipelekwa na maji.
Oh.
Nilionyeshwa mmoja amekufa.
Unajua vile ulikuwa unafanya hapa? Umefanya nini?
Sijui.
Hujui kama umetoa nguo? Nguo ilikuwa na nini?
Kuna pahali nilitupiwa moto nikachomeka.
Oh, ukatupiwa moto. Sasa ulikuwa unataka kutoa nguo ndio
Sasa ndio nimwagilie maji ndio niwache kuchomeka.
na unaokoka?
Nimeokoka saa hii, sijawahi kuokoka.
Oh. Sasa wacha nikubariki hii pesa. Uende, nimekuregeshea pesa yako.
Asante.
Unataka kujinyonga sasa ama hautaki?
Nitajinyonga.
Thank you, Father. Nyosheni mikono hapa. Father, in the name of Jesus Christ. Na nena baraka kwa mtumishi wako huyu na kuzunguka na damu ya Kristo mwana wa Mungu. Pokea jina mpya sasa. Pokea mamlaka. Umeenda nyumbani ukiwa mama mkubwa na tajiri mkubwa. Nimekuregeshea mali yako. Sasa unaendeleaje?
Sasa hata ile ugonjwa nilikuwa naye sikuwa nabeba maji, saa hii najichotea maji na mtungi. Mgongo yangu ilikuwa imeharibika kabisa. Hata leo asubuhi nimebeba maji.
Umebeba maji.
Nimepona kabisa.
Wewe ndiye chairman, umpatie. Sasa enda urudishe kioski yako. Bwana akubariki sana. Tumekubariki. Mpe Yesu makofi yale mazuri. Inafanya kazi, inarudi namna gani? Madhabahu yako kama hutaangalia kama ina moto, kama haina moto uchochee moto. Masaa yako itaisha bila hata kuukulia wokovu na hata bila kufanya kazi ya Mungu. Alisema aolewe ndio asianguke, lakini akaolewa bado akiwa na madhabahu. Huyu mama amefanyiwa madhabahu na mtu mwingine. Unatoka wapi?
Nimetoka Isiolo.
Unaona nini?
Nikilala usiku naweza ota niko kwa bahari Nikiogelea.
Ukifanya kwa bahari?
Naweza ota nimelala na mwanaume. Naweza ota vitu mingi na maumbwa na mapaka na wasichana.
Zikilala na wewe?
Yaani vitu abnormal. Naotanga kila siku vitu tofauti. Saa ingine naweza ota nikiambiwa nitapewa 4.2 million. Naambiwa ni swim. Niko kung'ang'ana na ng'ang'ana, sile nataka kuswim, nasema Jesus Christ, naamka. Nalala, nasikia nimelala na mwanaume, nashtuka naomba haya. Nikiomba tena nalala na nyongo. Hey, nimeteseka pastor.
Miaka ngapi?
3 years since 2013 nimeenda kwa mapasta. Nikiona tu pasta kwa TV powerful naenda, nimezunguka, nimeenda na mamangu kwa waganga, hakuna mahali tujaienda.
Kwa waganga mlienda?
Hakuna mahali tujaienda.
Wakasemaje waganga?
Wanasema wamenitoa majini. Wanang'oa vitu, nikirudi zinarudi.
Oh, umeteseka.
Sana.
Oh my God. Shh. I'm the commander. Kuja hapo niambie unafanyanga kazi gani ndani? Unafanya kazi mko ngapi?
Pesa. We are 700.
700.
Yeah.
Oh, mnampeleka wapi na wapi? London na wapi ingine?
London. Nigeria.
Nigeria. Na wapi ingine?
All the oceans in Kenya.
Oh, Indian Ocean.
Yeah.
Mnafanya kazi gani na gani? Yeah? Sema kazi yenu ni gani?
To kill people.
You kill people. Mnafanya namna gani ndio muue watu?
Yeah.
Yeah?
Tunaingia ndani yake akuwa amelala.
Ehe, mnaenda.
Akilala sasa tunaanza kufanya kazi na yeye.
Kazi gani mnafanya kazi? Kwani hamwezi fanya bila yeye? Mnatumia nini yake?
Star.
Star yake. Nani alikutuma? Mliingilia wapi? Mlikuja lini?
Tulitumwa.
Mliingilia lini? Sanga lini?
Tuliingia kitambo kwa shule, akuwa shule.
How many years? Ha?
Akuwa shule tuliingia na kidole.
Mliingia vipi nionyeshe?
Kama upepo.
Oh, mmemsumbua sana. Mlijua anakuja hapa?
Sana. Tulijua.
Na mbona mkumzuia?
Ai, tumejaribu sana, tumeshindwa.
Mmeshindwa. Haya, fungacha vilago. Come out. Come out. I command you to go to the pit of darkness and never come back again. In the name of Jesus, total deliverance. Fanya hivi. How do you feel? Sema asante.
Nilikuwa nasikia kama nimebeba mizigo kwanza hapa kwa kichwa.
Hey.
Nilikuwa nasikia kama nimebeba mamawe.
Mamawe.
Hapa.
Na sasa hakuna. Hebu jaribu. Just do something. How do you feel? Haujawahi kusikia hivyo?
Naombe yangu tu saa hiyo nikitoka kwa mlango zinarudi.
Uliwahi kusikia hivyo? Umesikia? Yeah? Mamako yuko hapa?
Kwa pale.
Kuja mama. Oh. Oh, that's good. Oh. Oh. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Mama Gatwiri kutoka Isiolo.
Nimekuja hapa kusaidika, hii mtoto wangu ameteseka karibu miaka 3 nikilia.
Oh. Oh.
Akija akikuta nikifanya kazi, mimi ni mbiashara nauza serious. Mtoto anachukua 30,000 nabaki kulia, naenda kwa mafasta huko Isiolo, naomba, nimechoka. Mama mwingine akaniambia kuja nikupeleke kwa waganga.
Oh.
Nikienda kwa mganga akaniambia atanisaidia mtoto aache kuwa anaota anakaa kama kichwa inamharibikia hapa. Tukaenda na yeye nikaitishwa 30,000 nikapatiana. Bado sikutaindika, nikaona kwa TV, nikaona fasta, nikaona kuna mtoto alikuwa juzi amemuombea akiwa na shida kama hiyo na ikaisha. Nikapanga safari kutoka jana.
Oh. Come out. Come out. Toka. Toka. Usimsumbue tena. Ondoka. Nimemweka uhuru. In Jesus name. Thank you. Come here. Kuja mama, nipatie mtoto yako mzuri. Semeni Bwana Yesu, tunakupenda.
Bwana Yesu, nakupenda.
Nakupenda.
Samehe dhambi na
Samehe dhambi
Samea dhambi
makosa.
na makosa.
na makosa kutoka
Kutoka leo,
Kutoka leo,
leo.
shetani umeshindwa.
shetani umeshindwa.
Umeshindwa,
Mapepo na
Mapepo
mapepo
majini
na majini
na majini
umeshindwa.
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 Father, in the name of Jesus, I speak healing in the body and in the spirit. Pokeeni anga mpya. Na watuma Isiolo mpeleke moto wa Baba kule. Mkifika Isiolo, mkikanyaga tu kutakuwa na revival makanisani kule. In the name of Jesus. Thank you very much. Genesis 35 number 1 inasema Mungu akamwambia Yakobo, ni mimi Mungu ambaye nilikutokezea kule ulipokuwa unakimbia ndugu yako, enda unitengenezee madhabahu. Yakobo akaitisha watu dhahabu zile walikuwa nazo na akaenda akatengeneza madhabahu. Genesis 35 number 6 inasema baada ya Yakobo kufanya madhabahu, kutengeneza altar, wale walikuwa wamezunguka Yakobo, hakuna hata mmoja aliweza kuinuka hata kumuuliza ama kumzuia. Mungu anakujaga kwa madhabahu, na ndio naona hii platform imetengenezwa hivi. Nimetengenezwa hii platform ndio niongee na watu wakiwa chini. Ezra alikanyaga madhabahu akatengenezewa. Tunaongea mambo ya kuomba, lakini hata ukaomba na ndani yako kwa madhabahu, maombi yako is arrested. Kitu cha kwanza ni kuvuja madhabahu ya kwanza. Mungu anataka kuongea na wewe. Anamwambia Yakobo, nitengenezee madhabahu. Yakobo akatengeneza. Wale maadui walikuwa wanamzunguka, hakuna hata mmoja aliweza kumkaribia. Je, una madhabahu? Je, madhabahu yako inawaka moto? Are you connected to your priest? What is connecting you? Sasa nikikuuliza kile kina connect wewe na mimi ni nini? Can you tell me? Ni maombi unaomba hapa? Hiyo ndio ina connect wewe na mimi? I'm asking you a question. Hata wale mko nyumbani. Ni mimi tuna connectiwa na wewe na nini? Basi you don't know. That's why tunakutana na wewe na unaenda tu vile nyumbani ulivyokuja. Mpaka siku ile utajua mtihani ni nini. What you give your priest goes in his kingdom or in his treasure and take whatever is needed. Kile mtu anapea kuhani wake ni anapeanaga alafu inatoa. Anapeana material inampatia spiritual. Huyu mama alisema, nimesikia nimeambiwa nikuletee hizi 2,000 unibariki niende nyumbani.
Na ile pesa niko naye mbele na nyuma ndio hii. Nimesikia tu nikuletee. Ubariki maisha yangu.
Mbele na nyuma.
Sina pesa ingine.
Na nyumba utalipa na nini?
Nitafungwa niende ushago na watoto wangu.
Oh. You remember the 2000 ile mtu alipeleka kwake, alipewa elfu ngapi? 2. Na yeye mbele na nyuma ana 2,000. Sasa kitu kamwambia alete hiyo fedha hapa. Halo? Alete hiyo fedha hapa, aende nyumbani akiwa amefunguliwa.
Mpatie 5,000 kwa kiposhi yangu. 5 au mpatie 10. Imefika 10. Unibariki niende nyumbani na watoto wangu. Bwana akasema hautaenda. Akafunguliwa na akaregeshewa. Already niliziweka mfukoni nikampatia sasa 11,000. Genesis 22 number 9. Genesis 22 number 9. Na sijui kama ninaongea na mtu ambaye yuko hapa ama ninaongea na mtu amelala. Mwili iko hapa lakini mawazo yake iko mbali. Genesis 22 number 9. When they came to the place which God had told him about, Abraham built an altar and arranged the wood on it. He tied up the son and placed him on the altar on top of the wood. Then he picked up the knife to kill him. But the angel of the Lord called to him from heaven, Abraham, Abraham. He answered, Yes, here I am. Don't hurt the boy or do anything to him, he said. Tunaongea mambo ya madhabahu. Sijui kama wewe una watoto na sijui kama unajua mtoto ana gharama gapi. Na unaweza kuwa na watoto wengi, lakini sasa huyu ana mtoto mmoja tu, na huyu mama siku zake za kupata watoto zimeisha. Ibada iliyo na gharama. Ibada iliyo na gharama. Naongea mambo ya madhabahu sababu ile nimechunguza nikaona, nimeona ninaongea mambo ya university, but you are in class 2. So kila nafundisha nikifikiria mambo ya kiroho, anga 3, anga 4. But you don't need that. Kwa sababu hata hizo anga 5 zikifundishwa haziwezi kukusaidia kwa sababu bado uko nje. Akamwambia Gideoni, bomoa madhabahu ya baba yako, kwa sababu haziwezi kukaa madhabahu mbili ndani ya binadamu. Mungu anapotaka kuongea, anapotaka kufanya kitu, anakuja kwa madhabahu. Balaki akamwambia Balaamu, tengeneza madhabahu 7 na uweke kila madhabahu mnyama dume. Nitasogea nisikie kama Bwana atanipatia neno lako. Watu wengi wanakwenda kanisani na hata mhubiri anahubiri fire fire sana. Unasikia message kweli leo ilikuwa strong sana, lakini wakifika nyumbani ile message inakosa kuwafanyia kazi kwa sababu hawakuwa kwa ibada, hawakushiriki ibada. Walikuwa pale lakini quality yao haikuwaigiza katika ibada. Ile quality wako nayo. Maandiko yanasema mtu awaye yote asije mbele zangu mikono mitupu. Mungu haonagwi na mtu mikono mitupu. Nilikuwa na duka yangu nikapeana kule Mombasa. Nikapea watu, nilikuwa tajiri nikaamka maskini. Ndio nije kwa hii kazi. Mimi sifundishi wewe kitu sijui. Kama sijui sifundishi. Madhabahu iliyo na moto, watu walio na roho. Pale kuna roho wa Mungu, there is freedom. Ijapokuwa kuna vita, utaweza kujikuta chini, lakini hakuna kuharibiwa. Look at this. This is Nairobi Neno Evangelism Center. Ni mtoto wa mtu. You want to say there is no demon? Look at this now. Come. Come here. Look at this. Shh. Shh. Out. Nimekuweka uhuru. In the name of Jesus. Receive your freedom. Freedom. Nyinyi nani? Mko wangapi? Auntie.
Auntie Evelyn. Oh, how many? Mko wangapi? Wanne. Haya, mnamtumia kama nani huyo?
Nyoka.
Mnafanya nini kazi naye?
Natuma kuua.
Mmeua ngapi sasa?
Wawili.
Wawili. Mliua na nini? Na nini?
Akataa kuleta pesa.
Pesa. Mnapeleka pesa wapi?
Nunua gari.
Gari. Mmeua wawili.
Ndivyo.
Na mliua na nini?
Natumia nyoka, kobra.
Wakakufa.
Mmekufa.
Walikufia wakakoga na gari ama wakafanya nini?
Hapana, kufia kitanda.
Kwa kitanda. Sasa nyinyi mnataka kupeleka huyu wapi? Mnataka kupeleka huyu wapi?
Mtaka
Mko na kibali? Mmeruhusiwa?
msisemi.
Yesu yuko hapa. Haya, chukua virago yako. Elekea kusimu. Unajua kule utaenda? Unajua? Utaenda kusimu. Haya, kusimu ni wapi? Unajua? Kwa jina la Yesu. Nyote mwende kusimu katika jina la Yesu. I set the man free. Shh. You are free. Wake up. Amka. Jina yako nani?
Naitwa Brian Wanambisi.
Bramwell Mwanabisi.
Wanambisi. Ndivyo.
Shida yako ni nini?
Mi nakuanga na shida ya kuota vitu ambazo ziko so horrific, like unaweza pata naota vitu kama nyoka, ama nikilala na unaweza jipata una feel kama umelala na mwanaume, but unaweza shtuka uamke unapata uko peke yako.
Ehe.
Alafu sometimes unaweza feel kiu ni kitu kama saa 6 usiku ni kiu ya, but unaweza enda hivi nione fridge ina turn into a white coffin, nakimbia.
Unafikiri nini? Kiu ya maji. Eh?
So nakimbia kwa nyumba, mama anapiga kelele anasema wewe una uoga fulani, imenisumbua since class 6, 7, 8. So pastor,
Unatoroka. Ehe.
sasa shida kubwa hapa ni kwamba nimeona familia yetu nyumbani iko na this thing of disagreement, madhe na baba na mama hawaelewani. I also need them to be prayed for. That's the reason as to why I'm counting.
Ehe.
Nataka kazi, nimetafuta pia naitafuta sana.
Kazi gani hiyo unatafuta?
For now natafuta kama dereva.
Umeokoka?
I'm not sure of that.
You're not sure. Do you go to church?
Yes.
Catholic?
Catholic, yeah, that's true, but not on Sunday.
Yeah. Not every day.
Yeah, yeah.
Catholic, yeah. What is the difference between now and before?
I feel light. I feel I'm human now. I feel like I'm a human being. In fact, I was just sleeping. Nilikuwa nikishika Bible hivi ningeiweka kando nichukue comic book, niache Bible.
Oh.
Yeah, nikishika Bible nitalala. I was avoiding the Bible. In fact, sometimes I could pray and say, hey, Satan, please help me. I think Jesus is sleeping. So that's the kind of life I've been going through. It has affected the whole family. Yeah, it has already affected.
Oh.
Yeah, my mom has a stroke, and then the stress down behind.
Lift up your hand. Sema Bwana Yesu, ninakupenda.
Bwana Yesu, nakupenda.
Sitaki shetani.
Sitaki shetani.
Shetani, ondoka.
Shetani, ondoka.
Yako imekwisha.
Yako imekwisha.
Nimeenda kwa Yesu.
Nimeenda kwa Yesu.
Father, in the name of Jesus Christ, I want to thank you because you are the Lord and God Almighty. I release the anointing. You are my brother. Receive this anointing. Kingly anointing. I dedicate you in the hands of the Lord. Your life will never be the same again. Shh, lala, sleep. Maadui ni wengi, lakini hauendi bila rafiki. Are you connected? What is connecting you? Are you? Mimi najua umeokoka. Bwana asifiwe. Umeokoka. Are you connected? What is connecting you to your priest? Ni nini? Ni maombi. Ni nyimbo hizi unaimba. Nyimbo zina connect wewe na Mungu. Na si connect wewe na Mungu, hawezi kuja kwako yeye direct. Atakuja kwako kupitia kuhani. Enda mwambie Kornelio. Enda mwambie Kornelio. Maombi yake imefika. Na ni maombi imefika kwa Mungu, lakini anaambiwa enda kwa mtumishi wangu pale, atakwambia vile uko supposed kufanya. Are you connected? And what is connecting you to the Spirit of God? Basi huyu mama hana mtoto, lakini ana kitu kinamconnect kwa Mungu. Nasema ukinipatia mtoto huyo, nitakupatia huyo mtoto awe mtumishi wako.
Mimi nateseka na pressure,
Na spirit of rejection. Alafu mi siku za mtoto, alafu yule mtoto nilipatiwa nikalea, wakati amefika mkubwa, ameolewa, amekufa. So ninateseka, watu wananikataa. Nilikuwa mchungaji kwa miaka 7, watu wakajaa kanisani. So kutoka last year watu wameondoka, nimebakia na watu kidogo sana.
Wapi huku mchungaji wapi?
Nyeri.
Una kanisa Nyeri? Una pressure?
Niko na pressure.
Umesema how many years?
Pressure imekaa miaka 3.
Pressure.
Pressure imekaa miezi 3.
Unameza dawa gani? Unameza dawa ama unajidunga?
Nameza dawa.
Ngapi kwa siku?
Asubuhi na jioni 2.
Asubuhi moja.
Na jioni 1.
Touch. Come on. Ouch. Lady hapa. Beba mizigo. Yeah.
Wachana mimi.
Wachana na wewe.
Wachana mimi wewe.
Wewe ni nani?
Wewe.
Wewe ni nani?
Wewe mbaya.
Eh?
Wewe.
Mimi ni baya.
Wewe ni mbaya.
Toka, chukua mizigo. Beba mizigo. Beba. Una mingi. Una mingi. Beba, iko wapi? Iko wapi? Iko wapi mizigo yako?
Ndio hii.
Beba.
Chukua.
Beba. Si chukue, enda kuzimu. Mko wangapi ndani? Mko wangapi? Mko wangapi?
Tulienda.
Eh?
Tumeenda.
Mumeenda? Haya, bebeni mizigo yenu. Beba magonjwa. Mwache huru. In the name of Jesus, na magonjwa mwende. Total deliverance. Ambia jirani yako mimi ni mbaya sana. Shh. Receive your miracle back. Oh God, I have never seen this miracle. She is a preacher in Nyeri. She used to have so many people. Now she don't have, she have few people. She had pressure for 3 years. She couldn't get a baby. She is like that. She adopted a girl. When that girl got married, the girl died. Now she is very stressed. Look, I speak healing in your body, in your spirit. Your life will never be the same again. I now connect you to your new destiny. Two angels, two angels, two angels. And one angel goes round. Shh. Touch. Shh. Touch. Hii moto hapa. Fire. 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 Fire in the body. Fire. Fire. Die. Shh. Bow down here. Bow down. Come out. Lia na wende. Lia. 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 Fire. Holy Ghost fire. Fire in the body. Fire in the spirit. Come out. You have no power. Lia hapa. Chukua mizigo. Chukua mizigo. Chukua mizigo. Mko na mingi? Mko na mingi? Ondoka. Toa. Ni ngapi iko hapo?
Hapa.
Ngapi? Ngapi iko hapo? Ngapi?
Tunaishi hapa.
Ngapi?
Toa hapa.
Mko wangapi? Mko wangapi hapo? Wangapi?
Utasa tu.
Eh?
Utasa.
Utasa. Toa.
Utasa.
Toa utasa. Uliingia zamani. Umekaa miaka mingi. Umekaa.
Tulifunga.
Mlifunga.
Tulifunga yeye.
Haya, fungua yeye.
Tumefunga ministry.
Nyinyi ni wachawi? Nyinyi ni wachawi? Mko wangapi?
Tulikuja.
Eh? Wangapi?
Tulitumwa Ukambani.
Mkiwa wangapi?
Tulitoka Ukambani.
Mko wangapi?
Tukafunga ministry.
Eh, na mwili na watoto wake.
Yeye anaendelea kwa nini?
Eh.
Kwa nini anaendelea?
Oh, okay.
Kwa nini anaendelea? Tukaambiwa tufunge.
Mkafunga.
Hiyo kanisa lifunge kabisa liende.
Eh.
Ndio.
Sasa wewe ni Mkamba. Ongea na Kikamba nisikie.
Sisi tulitumwa tu.
Ongea na Kikamba, mlitumwa.
Sisi tulitumwa.
Oh, nyinyi oh.
Sisi tulitumwa.
Hamuna kabila.
Tulitumwa.
Haya, chukueni mizigo.
Tulikuja hewa, hewa, hewa.
Hewa.
Sisi ni hewa.
Mliingiaje? Mliingiaje? Mliingia mkiwa nini?
Tulikia usiku.
Eh. Akiwa amelala. Mnajua ameokoka? Mnajua?
Tulikuwa tunajua.
Na mbona mliingia? Mbona mliingia?
Tulitumwa kuna nguvu sana.
Na mbona mliingia?
Tulimpatia mawazo.
Ndio muingie.
Ndio tuingie.
Akiwa na mawazo akiwa na mawazo anakuwa weak.
Kwa nini ahubiri injili?
Hawezi kuwa strong.
Akiona akiwaza sana, neema inaenda.
Oh, neema inaenda. Na mnajua hivyo. Sasa neema imerudi. Ndio hiyo neema ya Yesu. In the name of Jesus. Neema imerudi. Receive your miracle back. I set the lady free. Tulimpatia mawazo, tukangojea wakati ame. Look at this. Oh yes.
Mwami wanje.
Lukamushaba. Rakababa.
Asante Kristo.
Shantalarikaba.
Asante kulifungua.
Roboshama.
Oh, shikilia.
Rikataraba.
Yes.
Rikoshama.
Yes.
Ribababababa. Hintararikishikiriaba.
Urakare.
Ramakantabaraba shaka.
Riwa riwa.
Rosha mama mama mama. Receive it now.
Rakaraba.
Liakantashiki. Glory to God.
Oh, asante Yesu.
There is anointing in the house now.
Asante Kristo.
There is anointing.
Asante Yesu.
Neema inashuka.
Asante kulima kata.
Mnapokea neema. This is a new call.
Asante kulifungua.
Riba ba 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 ba.
Asante puraikiriato.
Shanta la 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 la. I prophesy it is a new beginning. It is a new beginning.
Sikiriatorobo.
It's a new beginning.
Ramaya karabarabaya torobo.
Milango inafunguka.
Rakaya torobo santorobo.
Milango inafunguka. Ni Bwana anatangulia.
Sakalama torobo.
It's the Lord.
Asante Yesu.
It is the Lord.
Asante Yesu.
Inafunguka. Inafunguka milango.
Asante Kristo, nasikia moto.
Watu wanafunguliwa.
Sikia torobo santorobo.
Yeah.
Yemerekera ya torobo santorobo.
Watu wanafunguliwa. Robo shama mama mama.
Rakarabaraba santorobo yemesanta.
Yeah, nikabo shama mama mari.
Yereba shakarabari yetereba.
Kutarabashikirianda.
Thank you, Jesus.
Oh, glory to God.
Thank you, Holy Spirit of God.
Huduma nyingi zinafunguliwa. Huduma nyingi, milango mingi inafunguliwa.
Thank you, Jesus.
Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord and God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes, Lord. King. Reba baba shakalabo. Rima mama ritanda la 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 la. Yes, ni watu wanakombolewa. Neema inashuka. Neema inatembea, neema. Kuna neema ya Bwana inashuka. Kuna neema ya mfalme. Kuna kuonekaniwa sasa. This is a new day. This is a new day. This is a new day. Oh, Bwana amefutilia makosa yako yote. Ameondoa udhaifu wako. Ameondoa laana. Ameondoa kushindwa. Ameweka milango mipya. Oh, rabababa. Shanta la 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 la. Rika bo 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 shanta. Yanda ra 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 ra. Ria ba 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 ba. Shanta ra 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 ra. Nimekumbukwa na Bwana. Somebody open your heart. It is your beginning now. It is your new beginning. It is your new destiny. Oh, na ni maisha mapya. Ni mlango Bwana amefungua. Ni mlango wa Baba. Ni mlango wa neema. Ni mlango wa neema. Neema ya Baba iko. Neema iko juu yako. Oh, glory to God. Oh, hallelujah. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha, you are Alpha and Omega. We worship you alone.
Thank you, Jesus.
You are worthy to be praised.
Heavenly Father, I bless your name.
You are Alpha, you are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you oh na una chochote mpandie mbegu. We give you honor, Jesus. We worship you alone. You are worthy to be praised.
God.
We give you honor, Jesus. We worship you alone. You are worthy to be praised.
Thank you for your power. Thank you for your power.
We give you honor, Jesus.
Thank you for restoration. Rakaya.
We worship you alone.
Shikaya Rabayato.
You are worthy
Rakarabaya Basantara.
Hallelujah. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are blessed by God. Thank you. Mpeni Yesu makofi yale mazuri. Baba amekubariki. Chukua baraka hizo umepewa na Yesu. That is your blessing. God bless you, mami.
Kuna kitu imetendeka huko.
Kuna kitu kimetendeka.
Kuna kitu imetendeka huko.
Kama nini?
Kuna nguvu ingine imeingia huko.
Mingine.
Nilikuwa nasikia mifupa iki, nilikuwa nasikia
Somebody help. Chukua hizo, hizo ni baraka. Umebarikiwa na wateule. Tumeambiwa tukubariki. Ingine iko hapo hiyo. Mtengeneze. Simama na miguu yako. Kila mmoja wenu tumeingia basi moja. We are blessed now. Hallelujah. How do you feel? Unasikia namna gani? Pressure nini?
jua, nilikuwa nasikia nikiwa mzito.
Sasa unasikia nini?
Sasa nasikia vizuri. Kuna nguvu iliingia huku. Nikasikia vile Mungu aliumba hii, ni kuna vitu ilikuwa inatoka ndani. Nimesikia uhuru.
Freedom.
Nimesikia uhuru kabisa.
Kitu kimetendeka.
Amina.
Oh, kanisa ilikuwa kubwa ikaenda
Ikaenda, imebakia watu 20.
20. Baba amekulegeshea. Tumbo umesikia nini?
Amina. Nilikuwa nasikia nguvu, moto ndani ya tumbo.
Moto. Oh, sema asante Yesu kwa kunibariki na kuniponya.
Asante Yesu kwa kunibariki, kwa kuniponya.
Kutoka leo nimebarikiwa na niko uhuru.
Kutoka leo nimebarikiwa na niko huru.
I speak blessing. Neema ya Kristo imerudi na Bwana amekuregeshea chochote kilichoibiwa. Thank you very much. Ikaconnect yeye kwa Mungu. Malaika akamtokezea Ibrahimu. Ibrahimu ametengeneza madhabahu, ameweka mtoto wake hapo, ameweka kuni, anataka kuchinja mtoto. Malaika mwambia, sasa nimejua, now I know that you love me. Sasa nimejua wewe unanipenda. Usidhuru mtoto, angalia hapo. Akaona kondoo, chinja hiyo. Na nimekubariki, utakuwa baba ya mataifa. Sote tutaingia kwa Mungu kupitia Ibrahimu. Yesu akazaliwa huko. No one can go to God without going through Abraham. Are you connected? What is connecting you? Genesis 27 inasema hivi. Isaka akamwambia mwanaye, sasa mimi ni mzee. Nataka uende uwinde mawindo yako, uje unipikie ile ladha mimi napenda, nikule moyo wangu uburudike, nikubariki. Nimekuonesha mambo haya yote kwa sababu nataka kufanya kazi na wewe katika ulimwengu wa kiroho. Nataka niwe nikikufanyia ibada. Samueli akachukua mwana-kondoo, akaenda akamlilia Bwana akiombea Waisraeli. Wale maadui zao wakachanganyikiwa. Nataka niwe kuhani wako, nitakuwa ninakuombea. Niwe kuhani wako. Mika ana kuhani wake kwa nyumba yake, na anasema katika Judges kwamba sasa najua Mungu atanibariki kwa sababu niko na kuhani. Mtu kuwa na kuhani wake ni mzuri sana. Unaweza kuwa umefungwa kwa mtu kunena kinyume chako. Unaweza kuwa umefungwa kwa kutokuwa na kuhani. Unaweza kuwa umefungwa kwa kutokuwa na mtu mnenaji ujumbe wa ukweli. Wakati umekosea akwambie umekosea. Unaweza kuwa umefungwa kwa kukosa familia iliyo na maono pamoja na wewe. Sema, Bwana Yesu, mwana wa Mungu, Samehe dhambi na makosa yangu, uniponye mwili na uniweke uhuru. Nyosha mikono yako nikubariki. Jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nanyoshea mikono watu hawa ambao siwaoni kwa macho, lakini nawaona katika roho. Naomba Mungu uwabariki, wape hekima na maarifa, wainue kutokana na kile ambacho wameingia, wape mkono wako ule wa kulia, watangulie kama vile umetangulia Gideoni, wape ushindi. Nimetabiri ushindi kwa anga, pokeeni sasa. Nimekubali uwe mwanangu wa kiroho, nimekuinua kwa Baba, nimekuinua upate mali, nimekuinua upate nyumba nzuri, upate maisha mazuri, uwe na amani. Ukienda vitani usishindwe tena, usiogope, nitakuwa nikisimama na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Jina lako liandikwe kwenye kitabu cha wale washindi. Sema amen. Nipigie simu tu ama unitumie ujumbe. Ujumbe wangu sitakujibu ati unitumie pesa, hapana. Unitumie tu ujumbe useme umebarikiwa na hiyo mafundisho na ama vile nimekuonesha, naye Bwana atakubariki. God bless you. Wish you the best.
Ina mũndeithia wandeithirie iria cirakwa waneneire ndamwĩtire akiuma igũrũ minyororo yakwa ĩkĩndekereria. Ina mũndeithia wandeithirie iria cira Ndũgamĩte nĩnyonete Ngai wakwa kuma ndũgamĩte nĩnyonete Ngai na maitho makwa kuma ndũgamĩte nĩnyonete Ngai na ma ndina mũrata wa nyonire arĩa andũ a thĩ no mandiganĩirie ndina mũrata wa ngorire arĩa andũ a thĩ no mandiganĩirie akĩtũka kĩringwo nĩ tha akĩnjũria Ng'ang'a nĩkĩ ũreka ndina mũrata wa ngorire arĩa andũ a thĩ no mandiganĩirie akĩtũka agĩcoka akĩnjũria Ng'ang'a nĩkĩ ũreka ndina mũrata wandeithirie iria macira makwa mameneire ndamwĩtire akiuma igũrũ aikũrũka mathĩna makera ndamwĩtire akiuma igũrũ aikũrũka mĩnyororo ĩkĩndekia ndamwĩtire kuma igũrũ aikũrũka mĩnyororo ĩkĩndekia ndina mũrata wangorire handũ ndatũraga thiũrũrũ ndina mũrata wangorire handũ ndatũraga thiũrũrũkaga akĩtũka akĩnjũria Ng'ang'a nĩkĩ ũreka ndina mũrata wangorire handũ ndatũraga thiũrũrũkaga ndina mũrata wangorire handũ ndatũraga thiũrũrũkaga akĩnjũria akĩrũgama akĩnjũria Ng'ang'a nĩkĩ ũreka ndina mũrata ndamwĩtire iria macira makwa